Kikosi cha timu ya taifa kwa kinachoenda kushiriki mashindano ya CHAN kimeitwa hivi karibuni, na tumeona kuna baadhi ya majina ambayo watu wengi walitarajia kwamba yasingekosekana, yamekosekana. Kocha Etienne Ndayiragije hajawaita. Majina hayo kama Metacha Mnata, Mohamed Hussein Tshabalala. Kwako wewe unadhani majina haya yakitajwa, mashabiki wengi wamekuwa wanalalamika, wanasema kwa nini watu hawajaitwa? Wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusu jambo hili?
Cha kwanza anachokitizama pia, kingine ambacho anachokiona, kwanza tuweze kuheshimu maamuzi ya kocha kwa sababu yeye ndo anajua kwamba system huyu anabadilika vipi kutokana na mifumo, kwa sababu mara nyingi kocha anasajili wachezaji kutokana na mfumo ambao anaoenda kwenda kuutumia, kwa sababu ukiona hata na hichi kikosi ambacho ameweza kuweza kukiteua, ujue kuna mifumo yake mipya ambayo pengine yeye anaitaka iwepo ndani ya kikosi, kwa sababu tukianza kwa upande wa Metacha Mnata, ni golikipa ambaye mara nyingi mwanzoni mwa msimu alikuwa akirudishiwa mipira, tuseme kwamba alikuwa anaibutua tu mbele, lakini baada ya kuingia Cedric Kaze, jambo la kwanza kuweza kulifanya ndani ya kikosi cha Yanga, alimwamuru Metacha kwamba unapopokea mipira, cha kwanza unakuwa na utulivu, unaanzisha nyuma, yani tunafanya mashambulizi kuanzia nyuma na sio mbele, yani na sio mbele ya wapinzani. Kwa hiyo na hicho kitu tukaanza kukiona mechi ya kwanza kabisa, unamuona Metacha alikuwa akipewa mpira, cha kwanza anaanza kufanya build up kuanzia nyuma ndo kwenda mbele katika upande wa opponent. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kocha alianza nacho. Kwa hiyo kwa upande wa kocha pia timu ya taifa, nafikiri kuna kitu ambacho nao ameweza kukiona kwa magolikipa wawili, kwa sababu ameweza kumteua Aishi Manula pamoja na Juma Kaseja. Kama unavyojua Kaseja amekuwa ana uzoefu wa kutosha, lakini pia amefanya vizuri sana katika hii misimu ya hivi karibuni katika upande wa national team. Kama unakumbuka CHAN iliyopita aliweza kuumia Aishi Manula na nafasi yake akaenda kuichukua Juma Kaseja, na unaona maajabu ambayo aliweza kuyafanya. Cha kwanza aliweza kutuvusha katika upande wa hatua iliyofuata baada ya kuweza kufuta mikwaju ya penalty, na akaonekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wana uhimili mkubwa. Lakini ukiachia mbali ya uwezo ambao alionao Juma Kaseja, lakini Kaseja ni zaidi ya kiongozi anapokuwa ndani ya timu, ana uwezo wa kuituliza timu, ana uwezo pia wa kuongea lugha ambayo wenzake wakamuelewa. Kwa hiyo tunasema kwamba Kaseja ni zaidi ya kiongozi. Lakini kwa Aishi Manula naye pia amekuwa na misimu mizuri katika siku za hivi karibuni kutokana pia na namna ambavyo amekuwa akiweza kuweza kucheza. Sofa unamzungumza ni Aishi Manula ambaye mpaka sasa hivi ndani ya klabu yao ya Simba kwa ujumla katika michuano ya ligi wameshaweza kuconcede magoli 5, lakini unamtizama Metacha ambaye anadaka Yanga mpaka sasa hivi wao wameshaweza kuconcede magoli 7. Kwa hiyo unaona kuna utofauti. Lakini swala la mwisho ambalo naweza nikalizungumza kuhusiana na Mohamed Hussein, nafikiri kocha naye pia amejaribu kuweza kutizama namna gani ambavyo ana uwezo pia kuwa na fullback, kwa sababu alichokitizama kwa maoni yangu mimi, anachokiona namna gani ambavyo anaweza akawachezesha Kibwana Shomari pamoja na Shomari Kapombe, kwa sababu tunajua Shomari Kapombe amekuwa ni mzuri sana na amekuwa ni mchezaji ambaye anabadilika kutokana na maeneo ambayo anakuwepo katika upande wa uwanja. Shomari akiwa nyuma unamuona kabisa ana element za ulinzi, lakini anapokuwa katika upande wa katikati unamuona anabadilika, anakuwa na element za kiungo, lakini anaposogea mbele zaidi kwenye kuataki unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana jicho, ana uwezo wa kutoa pasi na ikafika na mshambuliaji akafanyaje, akafunga. Lakini kuweza kumtizama Yasin Mustafa pamoja na Mohamed Hussein, hawa ni wachezaji ambao wana staili mbili tofauti ya uchezaji. Ukianza kwa upande wa Mohamed Hussein ni mzuri sana kwenye upande mzima wa kuweza kuataki, lakini pia ana uwezo mzuri wa kuweza kufunga. Lakini changamoto inakuja kwa upande wa Mohamed Hussein ni aina ya wachezaji ambao linapokuja swala la kukaba amekuwa hakupi 100% chini ya 100, lakini ni mzuri zaidi katika upande mzima wa kwenda kuataki. Na hata ukitizama goli ambalo waliweza kuweza kufungwa Simba katika mchezo wao dhidi ya FC Platinum ni mazingira ambayo yalitokea katika upande wake, japo kwa watu wengi sana walikuwa wakiweza kuweza kumlaumu Sergio Pascal Wawa, lakini ukitizama mazingira na aina ya goli, lawama pia alipaswa kuweza kupewa Mohamed Hussein, kwa sababu timu ilikuwa inaonekana walikuwa washapata mpira, washapigwa counter attack na washahama katika eneo hilo, lakini bado unajaribu kuweza kutizama mazingira ya goli na sehemu ambayo alikuwepo Pascal Wawa, namna gani ambavyo Pascal Wawa alienda kwenda kukava sehemu ya Mohamed Hussein. Unajua katika kiuchezaji mchezaji anavotoka kwenda kukava eneo lako, Wewe unavyorudi inabidi uende katika upande wa eneo lake ili kwamba kuwe kuna ile mipishano kwamba ukaenda, lakini ile nafasi anapaswa mtu mwingine aje kufanyaje, kuja kukava pale. Kwa mawasiliano pia ilionekana kutokuwepo, na ndio maana tukaweza kushuhudia goli likiweza kufungwa kiwepesi zaidi. Na hata ukitizama determination ya Simba katika upande wa eneo la ulinzi, unaona mawasiliano pia yalikuwa yamekosekana na akaweza kuweza kufungwa lile bao. Lakini ukija kwa Yasin Mustafa amekuwa ni mzuri, ana uwezo wa kukupa vitu viwili kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kukaba, lakini pia ana uwezo pia mzuri wa kuweza kushambulia. Ukitizama ni sehemu ambayo anacheza pamoja na Tuisila, hata ile mipishano unakuwa unaona kwamba ni wachezaji ambao wana move, wanatengeneza mahusiano mazuri, kumekuwa kuna mawasiliano hapa na pale, na amekuwa ni mchezaji ambaye linapokuja swala la kushambulia unamuona kabisa huduma yake inaonekana pale mbele. Lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri pia katika swala zima la kuweza kurudi na kuweza kukaba. Kwa nafikiri kocha ameweza kutizama vitu hivyo viwili na akaona kabisa kwa mazingira haya anahitaji mtu ambaye mwenye uwezo wa kukaba, lakini pia mwenye uwezo wa kwenda kushambulia. Lakini kimifumo itategemeana zaidi kocha atatumia mfumo gani. Aidha anaweza akatumia mfumo wa mabeki wanne, lakini inategemeana kwa sababu unajua mara nyingi hawa nasema kwamba mafullback wanavotoka inahitajika pia kuweza kuwa na watu ambao watakao kuja kuweza kukava eneo hili. Itategemeana na mfumo gani ambao kocha anaweza kuweza kutumia katika upande wa mchezo husika, hususan pia na kuweza kumsoma opponent wako anapenda zaidi kuweza kutumia mfumo gani, ili naye kocha uweze zaidi kuweza kubadilika. Kwa hiyo kuangalia kwa hilo na aina ya style ya wachezaji hawa wawili, naona kocha ameamua zaidi kuweza kumfavor Yasin Mustafa.